Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu wakisherehekea siku kuu ya Eid-ul-Fitr kote duniani, ujumbe wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii na kudumisha amani ulishamiri, kama anavyoarifu Mercy Njoki.
Waumini wa dini ya Kiislamu walifungua saumu kwa kuadhimisha siku kuu ya Idd-Ul-Fitr mwisho wa Ramadhani. Katika kaunti ya Nairobi, waumini walihudhuria swala katika msikiti wa Jamia. Waumini hawa walishauriwa kuwa waangalifu kwa vile wanavyotumia rasilimali zao.
Ni kufanya lobbying na ku raise awareness na kueneza hali na habari ya ndugu zetu waliokuwa Gaza. Tusichoke na habari zao, tusichoke kueneza habari zao, tusichoke kuwanusuru, tusichoke kusimama nao daima na abada. Tuwakumbuke na tueleze dunia kupitia kalamu yako, kupitia mitandao, kupitia WhatsApp, kupitia social media.
Katika kaunti ya Garissa, mamia ya waumini walijumuika katika uwanja wa General Muhamu mjini Garissa, huku viongozi wakiwarai wafanyabiashara kutopandisha bei za bidhaa kutokana na janga la mafuriko.
The county government has have promised in the event that they continue this, their licenses will be cancelled. The national government through NGAO, Provisional Administration, are also going round the shops, and they are going to ensure that business people don't take advantage of the situation we are in today.
Katika kaunti ya Narok, Waislamu walifurika katika uga wa William Ole Ntimama. Vijana wa eneo hili walipewa mawaidha ya kuepuka pombe haramu na mihadarati. Katika kaunti ya Kisumu, waumini walihutubiwa kuhusu umuhimu wa kuendelea na vitendo vya ukarimu na uadilifu hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Haina budi, haina maana ya kwamba ikifika wakati sasa inatakikana ikue itekelezwe, serikali tena inageuka na inawaeleza madaktari waendelee na hali yao hivyo. Kwa kweli madaktari ndio wamebeba afya.
Aidha, wafanyakazi wa Royal Media Services kwa upande wao waliipa jamii ya Waislamu msaada wa chakula, sodo na bidhaa nyingine katika eneo la Mukuru Fuatanyayo jijini Nairobi.
Our program is we take care of the widow with the orphans at her comfort space, at her own home, whereby we give her a monthly ration and we help her with the education of the kids. And even the widow, we do empower her economically. In that way, we discourage taking orphans out of Mukuru to go and put them in a children's home.
We've visited with different types of good just to be part of them, celebrate with them and see what they do. I'd want to wish my Muslim brothers and sisters happy Eid Mubarak. May this day and the rest of their days be filled with faith, hope, love.
Huku waumini wa dini ya Kiislamu wakisherehekea Eid al-Fitr, Royal Media Services iliungana na baadhi ya waumini hawa katika mtaa wa Mfuatanyayo. Mercy Njoki, Runinga ya Citizen.